Yes.
Mambo vipi?
Safi kwema.
Kwema, hongera lakini pia pole.
Ah, nashukuru. Pole na stahili na hongera pia inastahili kwa kujitoa kwenye timu ya taifa. Yeah.
Hii ni jambo kubwa, jambo la
Ah, jambo kubwa sana. Inatakiwa Watanzania ndio timu yetu hii ya taifa. Kiacha vilabu vyetu vyote lazima uizungumzie timu ya taifa ambayo inatuunganisha wote kwa pamoja.
Lakini mchezo leo umeuonaje?
Ah, kiukweli mchezo wa leo umenisikitisha. Kwanza tumekuwa kidogo, kuna namna fulani kama wenyeji tumekuwa tumelose. Tumelose namna gani? Sikutarajia mechi ya leo, mechi ya ufunguzi katika makundi nafikiri ndo mechi ya kwanza, alafu tupo nyumbani, tulitarajia kwamba tutapata matokeo kwa sababu ndo uwe kama mwanzo mzuri kwetu kuelekea mechi zingine zilizopo mbele yetu. Lakini mwisho wa siku mechi tumeweza kusuluhu na tumesuluhu kwa uzembe kwa sababu tumekutana na Ethiopia ambao haina kiwango kilichokuwa bora. Kwa hiyo nimesikitika kwa kweli. Kuna namna fulani makocha wetu, viongozi wetu wanaoishi na ile timu ya taifa, wanaoimiliki ile timu ya taifa, kuna vitu fulani wafanye. Kama uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa tunacheza na Ethiopia, timu ambayo haijatuzidi chochote kile, na tunasuluhu mechi ambayo tunaona kwamba Ethiopia kaja anataka kutumiliki kama yeye ndo mwenyeji. Hatujafurahishwa.
Pengine kikosi wakifanya marekebisho sehemu ambazo kwa zinaonekana kuna mapengo, wao wanaweza kwenda kushinda.
Ah, mapengo ni makubwa mno na marekebisho yanastahili. Kuna wachezaji wengi nafikiri hawajaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ambao tuliwatarajia kwenye mechi kadhaa huko nyuma ikiwemo AFCON waliweza kushiriki kwenye mashindano kadhaa. Kwa leo hii wametupa picha kwamba hawa walokuja wengi sijui kama ni kwamba hawajakaa kambini muda mrefu, sijui ni muunganiko, sijui ni nini, kwa sijaelewa. Kiukweli leo performance ilikuwa iko chini sana. Wakae waangalie ni nafasi gani kocha mwenyewe anajua nafasi gani ambayo ilikuwa imelose zaidi, inahitaji kuboreshwa na kuweza kufanya mazuri zaidi.
Lakini katika grupu ambalo lile tupo wa Tanzania, Kibonde alikuwa anaonekana Ethiopia. Unafikiri tuna nafasi hiyo kwenda kutumia uwanja wa nyumbani kwao?
Na ndio maana nimesikitika. Kama Kibonde ni Ethiopia, unawezaje kwenda na timu hii Kongo ukapata matokeo? Unawezaje kwenda na timu hii Guinea ukapata matokeo?
Walitusumbua mwaka jana.
Kongo tumecheza nao AFCON, nafikiri tumeona ni timu ambayo ilikuwa bora sana na timu ambayo ina viwango vyote vya uchezaji.
Ndio, walitusumbua sana.
Sasa leo hii tumekutana na Ethiopia ambayo ni timu hai, yani tuseme kwa Tanzania hata viwango vyetu hawajatufikia sisi. Kwa hiyo imetukatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine. Tulitarajiwa kwenye mechi hii ya leo ya ufunguzi tuweze kufanya vizuri, na ili uanze uendelee mbele vizuri lazima hapo awali uanze kufanya vizuri. Kama mechi ya Ethiopia tumeshinda, wewe unajiuliza Kongo utaendaje? Maybe labda wabadilishe kikosi, uangalie namna gani ya maboresho na tukafanya vizuri zaidi.
Pengine pengo la Msuva na Samatta lilikuwepo leo.
Ah, pengo lipo la kutosha. Mimi sijatarajia kwamba leo hii Msuva hata labda kwa sababu hana achezi mashindano, hana timu, maybe ndio kilichosababisha achwe, lakini pengo la Msuva lipo live. Labda la Samatta kidogo, kwa sababu zile nafasi zao mbele za ushambuliaji wanaweza wakakava, lakini angekuwepo mmoja wapo akiwemo Msuva. Msuva ni mtu ambaye anaforce sana matokeo, mtu ambaye akipata nafasi anaweza kufanya kitu. Katika dakika 90 leo kama tumetengeneza clear chance hazizidi mbili. Kwenye clear chance zile mbili na zenyewe ni kwamba sio mshtuo ule wa kutisha. Unaona kabisa yani wanagongana gongana tu miguu wanafanya. Yani kiukweli mimi leo sija enjoy. Mimi nishazoea kuja mpirani na kuenjoy mpira, lakini leo sija enjoy. Nafikiri mwalimu kaona sehemu gani kwenda kurekebisha, wakae chini waite wachezaji. Waite wachezaji, tunataka timu ya taifa iliyokuwa imara. Tunahitaji kwenda AFCON 2027, sisi ni wenyeji hapa wa AFCON. Unakuwaje mwenyeji wa AFCON una timu kama ile ambayo inaenda kusuluhu na Ethiopia kwenye mpira mbovu namna ile?
Hivi leo Mwalimu Suleiman Morocco kafeli sehemu gani ya kiwanja?
Ah, nafikiri kwa kiufupi tumefeli sehemu zote, kwa sababu unapocheza mechi lazima utarajie matokeo. Kama hujapata matokeo unasema umefaulu wapi? Tumefeli kote, hatujapata matokeo. Sisi suluhu kwenye uwanja wa nyumbani dhidi ya Ethiopia sio matokeo mazuri. Ethiopia ni timu ambayo viko viwango vya chini mno, hata Tanzania wenyewe tuko juu kuliko Ethiopia. Kwa hiyo huwezi kusema mwalimu kafaulu, kafeli.
Ni kwamba kama kocha Hemedi alijiamini sana na kuanza striker mmoja, kwamba alidharau timu ya Morocco ya Ethiopia.
Hata yule striker aloanza hakustahili kumaliza dakika 90. Labda tu tuseme tulikuwa hatuna wachezaji wenye uzoefu mkubwa wa mashindano haya ya kimataifa, tuseme labda ikawa changamoto pia. Lakini kiufupi timu leo haijacheza vilivyo. Yeah.
Kwa hiyo hivi uzoefu wa wachezaji pia unapelekea kupata matokeo timu kama
Ah, muhimu sana kwa sababu ukizingatia kuna mchezaji katoka Geita, mwingine katoka Mtibwa, mwingine sorry Mtibwa kashuka daraja, mwingine katoka Simba, mwingine katoka Yanga, mwingine katoka kule wapi kule Mara, wapi kule Kigoma.
Pamba.
Mwingine katoka Kigoma, wengine wapi. Kwa hiyo wanapokutana tayari wanatakiwa kutengeneza timu iliyokuwa moja. Maybe muda ulikuwa ni mdogo, hatujui. Lakini pia wakae waite wachezaji.
Na hapo kulikuwa kuna hela Baby Mary, na hapo kulikuwa kuna hela ya mama.
Tanzania ina wachezaji wengi. Ah, hela mama umeikosa.
Ndio imecheza hivi.
Na hapo kuna hela ya mama, ingekuwa hamna ingekuwaje?
Hivi mwalimu Suleiman Morocco, kuna baadhi ya wachezaji lazima waongeze kwenye kosi ili tukienda Guinea tupate matokeo.
Ah, wengi sana. Ya, ni muhimu sana. Lazima kuna wachezaji tuongeze. Kuna sehemu kadhaa tumeziona zina mapengo makubwa. Nafasi ya ushambuliaji hatuwezi kumtegemea Mzize na huyu nani Amini anaitwa nani yule alikuwa ametoka KMC, Waziri Junior.
Waziri Junior.
Hatuwezi kuwategemea wale wachezaji kwenye timu za taifa. Wale wachezaji hawana uzoefu wa muda mrefu, wenyewe tunajua, na wachezaji ambao wametoka wameanza kupata nafasi takribani miaka miwili nyuma, I mean hata mitatu haizidi. Kwa hiyo lazima tuangalie mchezaji kama Msuva timu ya taifa anahitajika bwana, sio uongo huyo. Hiyo ni live
Hivi nafasi yetu kufuzu AFCON unaiona? Maanake sisi kama sisi kwenye kiwanja
tunaiona. Hii ni mechi ya kwanza.
chetu cha nyumbani hatupatagi matokeo, ila nje tunapata matokeo.
Ah, tunaiona, tushaona mechi ya kwanza mistake iliyofanyika, tumesuluhu na mechi ambayo hatukustahili kabisa kusuluhu. Kwa hiyo kwa mechi za hapo mbeleni wenyewe wataona sehemu gani waboreshe, sehemu gani waongeze. Na Watanzania sisi tuko live, hatujuagi kunungunikiaga pembeni. Tunasema live leo hatujafurahi na matokeo, timu iboreshe, wachezaji wacheze vizuri. Unapoitwa timu ya taifa lazima ukajitolee. Wangapi wameacha? Kibu Denis anashiriki timu ya taifa mara kibao. Loi hayupo timu ya taifa. Simon Msuva hayuko timu ya taifa. Mbwana Samatta, labda wengine wanasema sijui Simon ana timu, lakini si mchezaji.
Wanasema Simon hana timu. Kwa sasa.
Ataipatia timu hapo hapo. Tumemaliza jamani au bado?
Okay, shukrani sana.
Haya.